Naitwa Hassan Yusuf Kweka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Raudhwa Hajj and Umrah ambayo ina makao makuu yake Magomeni Mapipa, mtaa wa Dosi, karibu na hoteli ya Shibam, mbele ya Azam Ice Cream Center, Dar es Salaam. Vile vile tunayo branch Zanzibar katika msikiti wa Nuru Muhammad ambayo iko Mombasa kwa Mchina. Mbele yenu ni uongozi mzima taasisi ya Raudhwa for Hajj and Umrah, ambaye upande wangu wa kushoto yuko Sheikh Othman Maalim, yeye ndio shekhe wa taasisi akisaidiwa kwa ukaribu zaidi na Sheikh Muhammad Mshangama, na kushoto kabisa kule yuko mkurugenzi wa utekelezaji Sheikh Rajabu Mgozi maarufu kwa jina la Jembe.
Kama alivyoarifu mwenzangu mtendaji mkurugenzi katika taasisi ya Raudhwa Hajj na Umrah kwamba tunazindua taasisi yetu hii ambayo lengo kubwa lake ni ufanisi katika ibada ya haji na uzuri wa utendaji wake, kwa sababu dini yetu hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapenda sana mmoja wenu anapolifanya jambo basi alifanye vizuri, na hii ndiyo lengo letu kubwa, ambapo hatutaki kucompromise kabisa, wala hatuna musawama, hatuna kunegotiate katika suala la kufanya vizuri katika ibada, kwa sababu ndivyo dini yetu inavyotaka.
Mfano, tunategemea kuwa na hoteli karibu kabisa na misikiti mitakatifu ya Maka na Madina. Kutakuwa na huduma ya usafiri bora kabisa kutoka Maka kwenda Madina kwa treni. Sio taasisi mpya kama itakavyokuwa inaonekana. Hii ukiangalia katika safu ya uongozi utagundua viongozi wote ni watu wabobezi katika masuala mazima ya haji na umra.
Amesema kwamba si wageni sisi katika ibada ya haji. Ni kweli, mimi nimeanza kuhiji mwaka 2002, nimeenda na taasisi ya Khidma ya ndugu zetu ambao walikuwa wao ni waanzilishi wa taasisi hiyo. Nikaenda tena na taasisi ya Sheikh Jabir Haji Trust mwaka uliofuata, nikaenda na taasisi ambayo tuliianzisha wakati huo na marhum Nazrali inaitwa Zanzibar Hajj. Baada ya hapo tena nikaenda au tukaanzisha taasisi nyingine ambayo kwa muda wa miaka 14 takriban tumekwenda na taasisi hiyo. Kwa hiyo nimeenda zaidi ya miaka 17 mpaka sasa inakaribia 18, 19 tunafanya ibada ya haji. Kwa hiyo suala la haji kwetu sisi ni suala ambalo tumelizoea, japokuwa kila siku kule kuna mabadiliko mabadiliko, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia ni wazoefu, tumebobea katika suala hilo.
Mimi nilikuwa napenda tu kusisitiza kitu kimoja kwa wale wote ambao wanaohitaji kwenda kufanya ibada hii ya haji. Sawa utukimbilie Raudha au kwa wengine wowote, lakini kuna vitu ambavyo natakiwa wewe ambaye unataka kwenda haji uvifahamu kwamba kuna mabadiliko mengi sana ambayo kutoka serikali ya Saudia wameyaingiza na wanataka watu wayafuate hayo. Kuna muda maalumu ambao kila kitu kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana wale wanaotarajia kwenda kuhiji waache yale mazoea.
Hata wale ambao wanaokuwa wanawapeleka watu kuwalipia, kuwasaidia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija wabadilike, kwa maana ya kwamba vitu vingi sana vimeboreshwa na vimeandaliwa muda maalum wa utekelezaji wake, kwa maana kwamba katika ratiba nzima watu wanatakiwa wawe wamekwenda katika vikao vya hija na serikali ya Saudi Arabia, Wizara ya Hija, mnamo tarehe 13 Januari kwa mwaka wa 2025. Kwa maana kwamba hivi sasa tuko Oktoba inaishia hii, basi kwa maana tuna Novemba na Desemba ili wale viongozi wetu waweze kwenda kule kwa ajili ya kwenda kupata maelewano na mapatano na Wizara ya Hija.
Raudhwa for Hajj and Umrah kama ilivyotambulishwa, tayari tumeshaanza kupokea waumini ambao wamekusudia kwenda kufanya ibada ya haji kwa mwaka wa 2025, na gharama zetu ni dola za Kimarekani 6,300. Lakini Raudhwa for Hajj and Umrah imezingatia kulingana na hali za kiuchumi ama na hali ya uchumi wa kiulimwengu, uchumi umeyumba. Kwa tukaona kwamba ni bora tumtengenezee Muislamu ambaye anakusudia kwenda kufanya ibada ya haji ambaye hawezi akazikusanya kwa pamoja, lakini tukaweka utaratibu wa kuweza kulipa kidogo kidogo kupitia katika akaunti zetu ambazo zipo PBZ na Amana Bank na CRDB kama vipeperushi vyetu ni vinavyoainisha.
Lakini pia mwisho watatakiwa kwenda kufunga mikataba ya huduma hizi ambazo zinatajwa hapa, huduma ambazo zinahitaji pesa, zinahitaji gharama, na hii yote inafanyika katikati ya mwezi wa pili, kwa maana Februari 14 au Shaabani 15 wanatakiwa waende wakafunge mikataba kuanzia huduma ya vyakula, huduma ya mabasi, maswala ya hoteli na huduma zingine zote, mahema, vyote hivi vinatakiwa vifanyike kabla ya tarehe 14 kwa 14 Februari. Kwa maana kwamba wale ambao wanataka kwenda hija wasiwe ni watu wa kuchelewa, wa kusema nitalipa itakapofika ule mwezi wenyewe wa haji, wakati huduma nyingi zinatakiwa ziwe zimelipwa kabla ya watu hawajakwenda hija. Kwa maana hata huduma za hapa ndani, katika huduma za semina, huduma za kutoa pasipoti, huduma za mambo tofauti tofauti, matibabu, vitu gani, maandalizi mengi yanatakiwa yawe yamefanyika kabla ya watu kusafiri.
Sisi Watanzania tuna masikitiko makubwa. Kwa mujibu wa population na idadi ya watu wetu Waislamu, sisi tumepewa kiwango kama cha zaidi ya watu 30,000 tuwe tunawapeleka Maka au zaidi kila mwaka, kwa sababu wakiangalia idadi yetu basi hawa angalau 35 mpaka 40 hawa wanaweza wakaja, lakini kila mwaka tunakwenda si zaidi ya watu 3,000, wakizidi 3,500. Kwa hiyo hapa kuna taksiri ya hali ya juu.
Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni, tuanze kulipia mapema hata kidogo kidogo kwa ajili ya kuweza kufanikisha kuanza kulipia gharama taratibu, kwani matarajio ni kwa maana ya kwamba watu wataanza kufunguliwa milango ya kuingia Maka kwa ajili ya haji itakapokuwa imefika tarehe 29 Aprili. Angalau makundi mengi yanaondoka mnamo mwezi wa 5 kwa ajili ya ibada ya haji, lakini mambo mengi sana yanatakiwa yawe yameshakulipiwa, yameshafanikishwa kabla ya Februari.
Lakini vile vile huzuiliwi kulipa kwa pesa zetu hizi za Kitanzania, ambao kwa sasa hivi kwa rate jinsi ilivyo wanaruhusiwa kulipa 17,325,000.
Kikubwa zaidi, wote wanaopeleka haji, kila mtu anafanya huduma zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo kwanza kabisa niseme kwamba utofauti kwamba tuna wabobezi katika upande wa uzoefu, lakini tuna wabobezi katika upande wa dini ambao ndio msingi mkubwa. Kwa maana kwanza kabisa mtu atapata uhakika wake, atakuwa na utulivu wa ibada yake namna gani inaongozwa na watu ambao wako makini katika kuitambua dini hii.
Japokuwa alkamalu lillah, lakini tunatakiwa kwanza tujitahidi, aiddu, tujiandae vizuri, kilichobaki tumwachie Allah. Kwa hiyo hilo ndo lengo letu kubwa. Kwa hiyo mimi sasa hivi nipo katika taasisi hii ambayo hapa tunaizindua, inaitwa Raudhwa for Hajj and Umrah, Sharikatu Raudhwa lilhaji wal Umrah. Ni mmoja katika viongozi na sipo tena katika taasisi yoyote nyingine ambayo umezitaja.
Kwa ujumla ni maboresho mengi ambayo tumekusudia kuyafanya ili hujaji aweze kuhisi kwamba anakwenda kwenye ibada na wala haendi kwenye matatizo, na akifika atahisi kwamba anafanya ibada huku akiwa amerelax biidhnillahi taala.
Lakini tunakutumeni kwamba hizi habari muzieneze, muzipelekee kwa Waislamu, wajue umuhimu wao wa hija na wajue umuhimu wa ibada ya haji, kwamba hii sio sunna, hii ni jambo la faradhi na linatakiwa watu walifanye kwa ufanisi mkubwa. Wakiwa watatuchagua sisi Raudhwa, ahlan wa sahlan, wakichagua pahali popote pengine, muhimu wawe katika mahujaji mwaka huu inshallah. Lakini tutafurahi sana wakiandamana nasi wapate kuona tofauti katika msafara wa hija ya mwaka huu inshallah.
لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.